Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya huduma ya familia ya wanawake waombaji ambayo imeandaa kipindi hiki, lakini pia namshukuru Mungu kwa ajili ya viongozi wote ambao wanahusika katika huduma hii. Kwa majina naitwa Mwalimu Lameck Charles, na tutakuwa na muda huu mfupi sana wa tafakari na somo linalosema roho ya ubora. Na kabla hatujaenda mbali sana, naomba tuende na kitabu cha Danieli sura ya 6 na ule mstari wa 3. Danieli sura ya 6 na ule mstari wa 3 anasema, basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake. Naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Na kabla tujaendelea na hili andiko kulifafanua, naomba nimshukuru Mungu. Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakushukuru Mungu wetu wa mbinguni kwa ajili ya muda huu na kipindi hiki. Ulisema ya kwamba kufafanusha maneno yako kwa faa sana, kwa faa sana, kwa faa sana, kwa sababu kuna mtia werevu aliye mjinga. Asante Mungu wetu wa mbinguni kwa ajili ya wingi wa neema yako na nguvu zako na rehema zako na ukuu wako. Kwa ajili ya huyo anayenisikia, fungua fahamu zake na akili zake na mawazo yake, e Bwana, fikra zake zilielekee jina lako na nguvu zako, mfalme wa amani. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunapoanza, tufundishe, tuelekeze, utuonye, utushauri, utufariji. Bwana, ukazungumze nasi mfalme wa amani, ili tukajengwe na kukua katika kicho chako kilicho kikuu sana. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana kwa sababu uko pamoja nasi. Tunalishukuru jina lako na nguvu zako katika jina la Yesu, amen. Basi tumesoma andiko, nitalirudia tena. Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake. Naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Na ukisoma sana hizi habari za Danieli, nafikiri kila mmoja anaelewa kwamba hizi ni habari ambazo zimeonekana sana kuanzia mwanzo. Danieli alikuwa ni mtu wa namna gani? Ukiangalia sura za mwanzo utaona kwamba Danieli kuna muda alienda akaonekana ni bora sana kuliko watu wengine wote mara 10 zaidi. Ameonekana amefanya vitu vingi sana Danieli, lakini katika vitu vyake vyote alivyovifanya hakuna mahali Biblia imetuambia kwamba Danieli alikuwa ni tajiri sana wa mali na magari na maduka na biashara kubwa na vitu vingine. Biblia imemtaja sana kwa mambo makubwa mawili. Kwanza imemtaja kwamba alikuwa ni bora katika akili kuliko wengine wote, lakini mbili, hapa tumeona sura ya 6 imemtaja kwamba alikuwa na roho ya ubora ndani yake. Alikuwa na roho ya ubora ndani yake, ambayo hii roho ilikuja ikampelekea akawekwa kuwa mkuu sana juu ya ufalme wote wa kipindi kile alikokuwa, akawekwa juu ya ufalme wote. Biblia haijasema kwamba alipewa vitu vya fedha na dhahabu. Biblia inasema kwamba akawekwa juu ya ufalme wote, na ndilo somo ambalo nataka tulitafakari katika wakati huu, kwamba tunapozidi kukimbizana kutafuta mali, kutafuta fedha, kutafuta vitu vingine, kutafuta uongozi na nafasi kubwa katika jamii zetu, lakini tukumbuke kwamba kuna roho ya ubora ambayo Mungu ameikusudia kwa wale wote wanaomtafuta na kulicha jina lake usiku na mchana. Hii ni roho ambayo inakufanya uishi maisha ya kifalme, sio roho ambayo inakufanya tu umiliki vitu. Kwa nini? Kwa sababu vitu vinakuja na kutoka, mali zinakuja na kutoka, marafiki watakuja na kutoka, hata watu, mme wako na mke wako, kuna wakati atalazimisha aondoke. Lakini kuna kitu ambacho Mungu amekizungumza tangu mwanzo kwamba hii ni urithi wa wale wote wanaomtafuta Mungu. Akaita ni roho ya ubora kwa wale wote ambao wanamtafuta Mungu. Na hii roho ya ubora inakufanya ukae kwenye maisha ya kifalme, ni uishi maisha ya kifalme, utawale kama mfalme, ufanye vitu kama mfalme, utende kila jambo kama mfalme. Na bila shaka tunajua kwamba hakuna mfalme ambaye anaishi mtaani. Wafalme wanaishi ikulu. Ingekuwa ni leo tungesema kwenye nchi yetu ni rais. Rais anaishi ikulu. Hakuna rais anayeishi mtaani. Kwa hiyo tunapozungumza kwa habari ya mfalme, maanake tunazungumza kwa mtu ambaye anaishi katika viwango vya kimbingu, sio viwango vya kidunia, viwango vya kimbingu, kwa sababu ndio ikulu ya mwaminie.
Kwamba aishi kwenye level za kimbingu, viwango vya kimbingu, asiishi katika viwango vya kidunia, aishi katika viwango vya kimbingu. Hii ndiyo roho ya ubora ambayo Mungu ameizungumza sana mahali hapa. Na ngoja nikupe mfano. Nikupe mfano. Kuna sungura mmoja alikuwa sehemu. Alipokuwa katika sehemu akawa amesikia harufu ya chakula fulani kizuri sana katika upande wa pili wa barabara, upande wa pili wa reli. Upande wa pili wa reli, kwa sababu pale alipokuwa na sehemu aliposikia ile harufu ya chakula kitamu kizuri, alikuwa ametenganishwa na reli. Kipindi anajiandaa kwenda kuchukua kukipata kile chakula, kukitafuta, anatembea, amefika usawa wa reli, treni nayo inakuja upande wa pili. Kwa hiyo katika ule mkutano wake na ile treni akawa amechelewa kuvuka. Kwa hiyo ile treni alipokutana nayo ikawa imepita naye ikamsaga na kumuua. Kwa hiyo safari ya sungura ikawa imejumlishwa kwenye safari ya treni. Kusudi la maisha ya sungura kwenda kutafuta chakula yakajumlishwa kwenye kusudi la mwelekeo wa treni ilikokuwa inaelekea. Kwa hiyo safari ya yule sungura ikawa imeishia pale. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba tunapokuwa tunatembea katika viwango hivi vya kuingia kwenye roho ya ubora, haijalishi kwamba wewe ni dhaifu namna gani, kwa sababu katika makutano ya uungu na wanadamu, chenye nguvu lazima kitawale, chenye nguvu lazima kitawale. Kwa hiyo kazi kubwa ambayo wewe unatakiwa kuifanya ni kuhakikisha unaingia kwenye point ya kukutana wewe na Mungu. Waingereza wanasema kwamba ni point of intersection, point of interaction ambayo inakufanya wewe ukutane na Mungu mahali pale. Unapokutana naye, tunasema kwamba kusudi la safari yako linaingizwa kwenye kusudi la safari ya Mungu ambaye yeye amekuwa na nguvu kuliko wewe. Watheolojia hii wanaita ni divine interaction, au tunasema kwamba ni divine anointing. Wainjilisti wangeita kwamba hii ndiyo injili, nguvu ya injili na ukombozi, ambapo wanadamu ulio dhaifu sana unakuwa confused na kuingizwa kwenye viwango vya kiungu. Na wengine wanasema kwamba ni theophanic interaction. Maana yake ni kwamba ule wanadamu unaingizwa kwenye uungu, roho ya ubora inadhihirika kwamba unachokifanya sasa kinaingia kwenye roho ya ubora, unatenda kwa kadri Mungu anavyotaka utende. Kwenye Isaya sura ya 11 ameelezea viwango vya roho, viwango vya roho. Ningeomba nikusomea alafu twende na nafikiri muda wangu pia sio rafiki sana. Isaya sura ya 11 na ule mstari wa kwanza na wa pili na wa tatu anasema, basi litatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda, litazaa matunda, litazaa matunda. Anapozungumza kwa habari ya kuzaa matunda, maana yake kuna mbegu iliyokuwa imepandwa. Anapozungumza kwa habari ya kuzaa matunda, maana yake kuna mbegu iliyokuwa imepandwa. Na roho ya ubora ni matokeo ya mbegu ambayo mtu anaipanda katika Mungu. Hauwezi ukapanda njugu mawe alafu ukategemea kuvuna karanga. Ni haiwezekani. Kwa anasema kwamba katika shina, katika chipukizi litatoka shina, chipukizi la shina la Yese litatoka, anasema kwamba basi litatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litokalo katika mizizi yake litazaa matunda. Kama kuna matunda, manake kuna mbegu. Kazi ambayo muamini unatakiwa uifanye, au mtu ambaye unamtafuta Mungu unatakiwa uifanye, unatakiwa ujue kwanza mbegu ambayo umeipanda katika Mungu ni mbegu ya namna gani. Kwa sababu tofauti na pale tunatarajia matunda yazaliwe kulingana na hiyo mbegu. Na ukienda kwenye Wagalatia sura ya 5 nafikiri ni mstari wa 22, anasema kwamba basi matunda la Roho nalo ni, akasema kuna utu wema, fadhili, uaminifu, upole kiasi, upendo, uvumilivu, na katika mambo hayo yote anasema hakuna sheria. Kwa hiyo kumbe Roho anatunda na tunda lake linakuja kuzaliwa kwenye matokeo ya kile unachokifanya. Ukiona kwamba kuna kitu unakifanya alafu unahisi kwamba Mungu uliyembeba ameshindwa, fikiri mara mbili kwamba je, hiyo roho iliyo nyuma yako inazaa matunda ya namna gani? Kwa sababu hauwezi ukala pilau ukacheua makande, haiwezekani. Haiwezekani. Unapokula pilau utacheua pilau. Huwezi ukala dagaa alafu ukacheua nyama. Unapokula nyama utacheua nyama, ukila dagaa utacheua dagaa. Ndio maana hapa anasema kwamba Na anasema kwamba hilo tawi katika mizizi yake litazaa matunda, na roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na kumcha Bwana. Alafu akaongezea mstari wa 3, na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana. Furaha ya hii roho itakuwa katika kumcha Bwana. Kwenye kile unachokifanya kuna roho, kuna tunda ambalo lazima lizaliwe. Biblia inasema kwamba tunda la roho tumeliona kule, haliitwi matunda ya roho, linaitwa tunda. Kwenye Wagalatia sura ya 5 mstari wa 12 amesema tunda la roho ni, kama kuna tunda la roho maana yake kuna tunda la mwili. Kama kuna tunda la roho maana yake kuna tunda la mwili. Na hapa amesema kuna hizi roho amezitaja, hizi roho kila moja na tunda lake. Akasema kuna matunda ambayo yanazaliwa kwenye hizi roho. Kwa nini? Kwa sababu ni kile kitu ambacho Mungu amekikusudia ndani yako. Amekusudia ndani yako. Huwezi ukaipokea ndoa leo kwa moyo wa shukurani na furaha, alafu ukamaliza kwa moyo wa majuto na taraka na kuumia. Hiyo sio tunda la roho ya Mungu. Sio tunda la roho ya Mungu. Kama una uhakika kwamba ile ndoa uliipokea madhabahuni na wachungaji wakaibariki na wakatoa moyo, wakatoa baraka, na wewe ukaja Jumapili ukamshukuru Mungu, asante kwa ajili ya mwanaume uliyenipa, ukatoa sadaka ya shukrani, hatutegemei kwamba kesho na kesho kutwa unamaliza kwa majuto kwa kitu ulichokitolea sadaka mbele za Mungu ukakiita ni kizuri. Ndio kosa alilokosea Adamu. Yeye aliita majina kila kitu, na alipoita Biblia inasema kwamba kila alichokiita kilikuwa ni kizuri na kinapendeza. Hata yule mwanamke aliyepewa Adamu, Biblia inasema kwamba alimuita majina akasema huyu ni nyama katika nyama zangu, mfupa katika mifupa yangu, kwa hiyo ataitwa mwanamke. Alimuona anapendeza. Kesho na kesho kutwa Adamu anaanza kumlalamikia mwanamke aliyempokea kwa moyo wa shukrani na kwa kumsifia mbele za Mungu. Swali ni kwamba kwa nini ulimtolea sadaka ya shukrani kwamba ni mzuri kama ulijua ni mbaya ungeachana naye? Kwa nini? Kwa nini umekosa roho ya ubora? Unahisi kwamba kile kilichokuja kwa mkono wa Mungu hakina changamoto. Lakini katika Yakobo sura ya 1 mstari wa 5 anasemaje? Anasema kwamba basi mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima na aombe, aombe kwa Mungu awapae wote, naye hakemei. Naye hakemei. Kwa hiyo unapomuomba Mungu wa hekima kwamba nimepungukiwa na hekima ya kuiendesha hii biashara na mtaji ulionipa nikaupokea kwa moyo wa shukurani, omba hekima mbele za Mungu. Unapoomba, Biblia inasema kwamba hakemei, kwamba kwa nini kwanza kutoa fungu la 10? No, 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 no. Anasema anakupa kwa ukarimu, moyo wako wa kuipokea ile hekima, kwa sababu hekima ndiyo roho ya ubora. Anasema mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, Yakobo 1 mstari wa 5, mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima na aombe, aombe kwa Mungu awapae kwa moyo wa ukarimu, naye hakemei. Ukupewa kwa ukarimu maana yake ni kwamba anakupa bila kutarajia chochote kwako. Kwa nini anakupa? Kwa sababu wewe ni mtoto wake. Kwa hiyo kile ulichokipokea ukikitunza, maana yake kwamba unatarajia roho ya ubora ili ukitunze kile kitu, kwa sababu kupokea kitu ni jambo moja na kukitunza ni jambo jingine. Unapopokea maana yake ni kwamba umedhihirisha kwamba hiki ni kitu kilichotoka kwa Mungu, umekipokea kwa moyo wa shukrani. Na kama Mungu alikuwa ni alfa kwenye kile kitu, tunategemea awe ni omega kwenye kile kitu alichokupa. Hauwezi ukapokea mtoto kwa moyo wa shukrani leo, kesho ukaja kumuita ni mwizi, ni chokoraa, hakufai. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini ulimpokea na ukamtolea sadaka ya shukrani? Umeipokea kazi nzuri kwa moyo wa shukrani, tena ukaenda ukakusanya na marafiki ukaambia, jamani, njoni leo Mungu amenitendea muujiza, amenipa kazi. Kesho na kesho kutwa unaanza kuilani kazi uliyopewa na. Kwa nini unakiita najisi ambacho Mungu amekisha kukibariki? Maana yake ni kwamba wewe umekosa roho ya ubora kukishikilia kile kitu, kwa sababu haiishii tu kwamba umepewa, na utakuja umlalamikie Mungu kwamba kwa nini Mungu umenitenda hiki. Lakini ukweli ni kwamba sisi Mungu ndio tunayemfelisha. Tunashindwa kushikilia kile Mungu alichotupatia. Tunakosa hekima na roho ya ubora kushikilia kile kitu ambacho Mungu ametupatia. Tunawapa mzigo watumishi wa Mungu. Leo alikuombea hiki, ukaenda ukatoa na sadaka kwa mtumishi wa Mungu, ukamshuhudia, ukafurahi. Kesho unarudi kile kile ulichokitolea sadaka juzi, unakilalamikia na kukilaani. Unawapa mzigo watumishi wako, unawahangaisha wachungaji, wanashindwa kuelewa. Ndio maana mchungaji sasa anabaki anafikiria, hii ndoa ambayo mimi niliibariki, huyu mtu akaitolea sadaka ya shukrani, leo nihusike kwenye kuivunja? Hata mimi siwezi kwa kweli. Hiyo kesi ni ya kwako. Mimi pia siwezi, kwa sababu haiwezekani. Kwa hiyo roho ya ubora iko kwa ajili ya kudhihirisha tunda, sio kudhihirisha mbegu, kudhihirisha tunda. Isikusumbue kwamba umekaa kwa muda mrefu.
Tunda halijatokea. Kama kuna mbegu imepandwa, lazima tunda litokee. Isikusumbue kwamba leo haijakaa vizuri kwa sababu kuna changamoto moja mbili tatu. Kama kuna kitu ambacho kimepandwa katika nguvu ya Mungu. Biblia inasemaje kwenye Zaburi ya 92? Kwenye Zaburi ya 92 anasema kwamba waliopandwa katika nyumba ya Mungu watastawi katika nyua zake aliye juu. Waliopandwa katika nyumba, ngoja nikusomee nisije nikasoma kitu ambacho hakipo. Ni Zaburi ya 90 na Zaburi ya 92 mstari wa 10 na mstari wa 11. Zaburi ya 92, Zaburi ya 92 mstari wa 13. Niende mstari wa 13. Nitaka nianzie wa 11, nisome wa 13. Anasema hivi: waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyua za Mungu wetu. Waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyua za Mungu wetu. Huwezi ukapokea kitu kwa kumwomba Mungu katika roho ile ile ambayo amekufanikishia, alafu kaishi nje ya zile kanuni ya ile roho. Biblia inasema kwamba katika shina la Yese litatoka chipukizi na tawi litokalo litazaa. Ndani yake roho wa Mungu atakaa juu yake, roho ya ufahamu, roho ya hekima, roho ya uweza. Anasema na furaha ya tunda hili itakuwa katika kumcha Bwana. Ukiona umevurugwa na biashara mpaka namna ya kumwomba Mungu inakosekana, umevurugwa na ndoa mpaka kuingia kwenye maombi, kukusanyika na wapendwa wenzako inashindikana, hiyo sio roho ya Bwana. Umeondoka kwenye roho ambayo Mungu alikuitia, kwa sababu Biblia inasema kwamba furaha ya roho hii itakuwa katika kumcha Bwana. Una furaha, hauna furaha, lazima utamcha Bwana. Yameshindikana au yamewezekana, lazima utamcha Bwana. Yameharibika au yametengenezwa, lazima utamcha Bwana. Wamekukataa, wamekukubali, utamcha Bwana. Umekula hasara, umepata faida, utamcha Bwana. Ile kwamba umelia sana au umefurahia sana haiwezi ikaondoa nafasi yako kwa Mungu, lazima umche Bwana. Hili ndio dalili mojawapo ya kujua kwamba una roho ya ubora. Hata kama mengine yote yameharibika kama Ayubu ilivyokuwa, lazima utasimama kumcha Bwana. Walipomnyang'anya kila kitu Ayubu, wakafikiri wamemnyang'anya kila kitu, hawakujua kwamba kwa Ayubu Mungu ni kila kitu. Kwa hiyo roho ya ubora inadhihirika kwa hilo tunda ambalo linaenda kuzaliwa ndani yake. Na tumesema hakuna mtu aliyemcha Mungu alafu asiwe na roho ya ubora ndani yake. Unapomcha Mungu maana yake ni kwamba roho wa Mungu anakaa ndani yako. Kama akikaa ndani yako, huyo anahusika kwenye maamuzi yako, kwenye maisha yako, kwenye kile unachokifanya yeye anahusika. Hauamui kama watu wa mataifa wanavyoamua. Ndio maana Bikira Maria tunaona kwenye Luka sura ya kwanza mstari wa 39, nafikiri ukisoma vizuri, anasema kwamba alipopewa habari za ule ujauzito, Biblia inasema kwamba akaambiwa kwamba haya yanawezekana kwa sababu Roho wa Mungu atakaa juu yako na yeye atahusika kwenye kuatamia kile kitu. Maana yake roho ya ubora itaatamia tangu hiki kitu kikiwa katika mbegu mpaka kinakuja kuzaa matunda, kinaatamiwa na nguvu ya Mungu. Kama kisingekuwa na changamoto, basi Roho Mtakatifu asingehusika kuatamia hiki kitu ambacho tayari alikuwa amekibariki yeye mwenyewe katika tumbo la Bikira Maria. Asingehusika kuatamia, maana yake anajua kuna mazingira yanaleta changamoto, kuna mahali kitapita kwenye changamoto, kama ilivyokuwa kwa Adamu, changamoto imepita ikapita naye kwa sababu alifikiri kilichokuja na Mungu hakina changamoto. Ilipokuja changamoto akakikataa, akafikiri sio cha Mungu. Kwa nini? Alikosa roho ya ubora ndani yake. Na mimi naomba niombe na wewe kwa muda huu, dakika mbili niombe na wewe, lakini pia nikutie moyo kwamba ile kwamba kimeleta changamoto haimaanishi kwamba sio cha Mungu. Husika, roho ya ubora ikadhihirike ndani yako, mkono wa Mungu kazidi kudhihirika ndani yako, neema ya Mungu ikadhihirike ndani yako. Basi tuombe. Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa ajili ya mpendwa huyu ambaye neema yako na nguvu zako mfalme amani zimekwisha kudhihirika, uweza wako mfalme amani umekwisha kudhihirika, rehema zako zimedhihirika mfalme amani ndani yake. Ninakushukuru kwa ajili yake kwa sababu umemletea neno hili ni la wakati, likazidi kumjenga na kumtengeneza. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, pando la giza na mpango wa ibilisi hauna nguvu na mamlaka tena. Neema yako ikazidi kufunuliwa na uweza wako ukazidi kufunuliwa na rehema zako zikazidi kufunuliwa. Ni katika jina la Yesu Kristo. Natamka roho ya ubora, natamka nuru na matumaini na mwangaza ukazidi kumwangazia e Bwana, akakue na kukomaa katika kichwa chako na nguvu yako, kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen, amen, amen. Mungu akutunze na Mungu akubariki sana.
Ukazidi kukua katika roho ya ubora na kudumu hapo katika jina la Yesu. Amen.